Ukisoma historia ya mswada huu ilianza mwaka 2004 huko. Huyu amechukua maamuzi haya magumu, lakini maamuzi mazuri sana. La pili nitaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii tunatunga leo, mifuko ya hifadhi ya jamii, garanta ni serikali. Tusije tukasahau hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nitoe, ukienda ukasoma standard za ILO, minimum pension ya ILO ni 40%. Ulaya Magharibi ni 42% mpaka 74%. Ulaya Mashariki ni 46% mpaka 63%. Latin America ni 46% mpaka 77%. Tanzania, kwa wale ambao labda hawajui, ni kati ya nchi chache zenye kiwango kikubwa sana cha pensheni. Tanzania ni 72.5%. Tumewazidi wengi katika continent hili. Mimi kwa serikali nawapongeza sana kwenye hili. Kwa nini nimeamua kusema hili kwanza, mwenyekiti? Nataka tuelewane. Sisi kamati tumewaomba serikali, wako wachache watasema otherwise, lakini unanimously kamati tulisema formula iwekwe kwenye kanuni. Sababu zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni 1, 2, 3. Ya kwanza tumesema tukapotunga sheria hii wakafanya actuarial valuation. Actuarial valuation inafanywa na SSRA, sio na mifuko yenyewe. Huwezi kumwambia mtu akuassess wewe mwenyewe. Regulator akafanya hiyo kazi, aassess hiyo mifuko, ndio baada ya pale wakutane kwenye utatu mtakatifu waweze kuandaa formula. Na lazima formula hii iwezeshe mifuko hii kuendelea kuwapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya maamuzi haya kwa sababu ya kutatua matatizo tuliyokuwa nayo ili wafanyakazi wa Tanzania wasipate shida. Kwa bado mimi naomba serikali ifanye kazi hii. La tatu, nimemsikiza dada yangu alikuwa anasoma wa upinzani, nadhani hajasoma mswada huu mpya. Serikali imeamua haitohamisha memba yoyote. Members watabaki kule walikokuwa. Wanasheria wenzangu, mnajua hatutungi retrospective law. Waajiriwa wapya ndio watakwenda kwenye hiyo mifuko mipya. Na hii ni kwa sababu ungewahamisha leo, unawahamisha na contribution, investment zao unafanyaje? Liability zao unabaki naye nani? Kwa hiyo ilikuwa lazima wabaki, halafu tuweke cut off. Wale wanaokuja mbele wataingia kwenye sheria hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa SSRA watu wanaweza wasilione. Ndio maana tumependekeza mifuko yote ya hifadhi ya jamii iwe chini ya mtu mmoja, NHIF iende huko, SHA iende huko, na mifuko yote, ili kuwe na regulator ambaye anasimamia shughuli hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya mfuko wa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo lingine tumelisema kwenye kamati na naomba personally niliseme ni swala la makatibu wakuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, makatibu wakuu ndio maafisa masurufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umekaa serikalini, na kwa kweli mimi niwapongeze kwanza hata hao makatibu wakuu na watu wa serikali, maana wangekuwa wanajifikiria wao wasingeileta hii sheria, kwa sababu sheria hii ilikuwa ina benefit wao, hasa waliokuwa kwenye PSPF. Lakini kwa sababu ya kuangalia mbali, kuangalia taifa, wameileta hii sheria. Mimi naomba sana makatibu wakuu wenyewe wafiki 20. Tunaongelea yule ambaye amefanya kazi mpaka siku ya kustaafu ni katibu mkuu. Hawa ndio wanatunza pesa. Otherwise tusipo consider, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali mkatafakari, wataanza kujitafutia pensheni yao pembeni. Tunazuia haya, maana haiwezekani mimi ni katibu mkuu, aliye chini yangu amekuwa taken care, bado hatueleweki. Naomba serikali mwende mkalitafakari namna tunachoweza kufanya kuhusu makatibu wakuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umesema tupunguze muda, ukiangalia sheria hii ambavyo kwanza napongeza serikali kwa sababu karibia amendment zote ambazo kamati tulitoa kwa kweli zimeingizwa. Na unaweza ukaona aliye na ule mswada wa Oktoba na huu tofauti ni kubwa sana. Serikali imeanzisha mafao mapya, lakini imehakikisha mafao yanayotolewa mifuko yote ni sawa, lakini under 29, section 29 wamesema bodi ikiona inataka kuanzisha fao jingine, wao ndo wataangalia wataweka. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la wale waliokuwa na benefit hasa kwenye fao la elimu. Kama serikali hilo fao mnaona hapana, naombeni wale watoto ambao wazazi wao labda hawapo, ni maskini, wamefariki, waliokuwa wanasomeshwa kwenye arrangement hizo, tusiwaache barabarani. Wale ni watoto wa Tanzania. Twende tuhakikishe mifuko hiyo inayochukua iende iwafanyie kazi.